Sema mume wake hataki kufanya ibada. Ehe, kuanza swala hata kusoma dini hataki, anataka ajivue kwenye ndoa. Je, ni haki?
Alhamdulillah. Mara nyingi tunasema Sheikh Mrisho, mwanamke na mama asiingie kukimbilia ndoa, na wanaume asikimbilie ndoa haraka. Mmoja wao kama ananua hata bikibiki hata baskeli achukue hivi mpaka aende kwa fundi angalie, hakikishe, sio nini, sio hivi.
Ndivyo hivyo.
Sasa wewe unaoa mwanamke bila kumjua tabia yake, unaingia tu hivi hivi. Mwingine lazima aende hospitali kwanza apime, sio hivi?
Ndivyo.
Sasa kabla hujafanya yote hii, hujakimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kusali rakaa mbili na kusoma istikhara, dua ambayo Mtume alikuwa anamfundisha sahaba kama anafundisha aya katika Qur'ani. Maana hii dua.
Ndio.
Na mtu wakati anafanya istikhara Sheikh Mrisho, asiingie yeye kitu anataka katika moyo wake, 70% anataka, inatoka ile kutaka. Lakini wakati unaingia istikhara uko 50 nusu nusu, 50-50, utajibu. Lakini wewe hutaki, unatoka hutaki tu. Unaingia wewe unataka, unataka kutaka tu. Sio lazima wote, sio lazima wote. Wafanye pesa, Mungu anafanya pesa kila kitu.
Mambo yako yanakwenda vizuri.
Na binti vile vile kabla hajaoa mwanaume unataka amjue tabia yake nini kama anamtaka nini kwa babangu, wazee watauliza huyu nani nani.
Ndio.
Lakini hii wote ambayo taratibu hii sheria wote imeweka, watu hawafuati, wanaruka sivyo, wanakuambia tufanyeje. Kabla hujaingia unatakiwa uelekee hivyo, angalia tabia yake, kabila yake, tuma ndugu zako amuone, wazee wake aje kabla. Lakini madamu ushaingia, dini hataki, nasaha hataki, hasali mshaongee naye haelewi wala hajali, basi yuko una ruhusa kujivua. Bali baadhi ya ulama wanasema kama sala hasali na hataki ni kafiri, hamna haja ya kujivua. Lakini mimi nakubali uulize sala kwangu sio wajibu, sio wajibu na akili yake timamu, huyu hamna haja tena, ni kafiri kabisa.
Kwa hiyo ndoa inakuwa imevunjika automatic.
Ndio kutoka haya. Naam.